Mwalimu Mahanya Edward Kiola, natokea makao makuu ya chama. Pale ninahudumu kama afisa afya na usalama kazini, lakini nimefika hapa kwa niaba ya afisa utumishi. Asante sana.
Iwepo siku tuitenge tukae kikao cha wazee tu kabisa, wazee wakae waweke misimamo yao, na wakati mwingine hawa hawa wazee watumike hata kuwashauri lile kundi la kitaifa, wale viongozi wa kitaifa. Unajua huwa haina sababu sana kwamba kila uchaguzi unapofika lazima mbadilishe kundi lote lilokuwepo mlete jingine. Kumbe wakati mwingine mnaweza mkawa mnafuata ushauri wa wazee. Wazee wale wakiona mambo yanaenda vizuri, wanaweza wakatafuta nafasi zingine kuziba, halafu wale ambao waliopo wanaendelea tu, si ndio? Lakini sasa kama wazee wanawashauri halafu ninyi mliopo mnakaidi, si wataanzisha wengine ili hao wengine sasa wakaendeleze. Mimi ninasema haya kwa sababu mimi nimeingia kwenye hii nafasi Februari 18 mwaka huu. Machi 18. Okay, sisi hapa tumebishana, wengine wanasema Machi, wengine Februari. Lakini all in all ni mwaka huu, si ndio? Yeye mwaka jana achana naye. Yeye mwaka jana wewe ilikutoa nje kwanza ukaenda exile na mimi na wengine tunasemea ya mwaka huu Februari. Lakini baada ya kuingia nimekutana na makundi makubwa sana mawili. Kundi ambalo linashangilia sana na kundi ambalo linasikitika sana. Sasa nimekuwa na wakati mgumu sana, nifanye nini? Lakini nikakutana na kundi la tatu la watumishi wengi sana wakiwa nje, hawana vituo vya kazi kwa changamoto mbalimbali. Halafu nimeingia hapo hapo ninaambiwa na hawa ondoa, na wao waende nje huko huko. Sasa unajua unaweza ukawa unamuona tu mtu yupo kwenye nafasi ukafikiri anafurahia sana, lakini unaweza kuwa unalala masaa mawili tu, masaa mengine yote unatafakari nifanye nini. Unamwomba Mwenyezi Mungu akuongoze, akupe maarifa, akupe hekima ya kutatua hizo changamoto. Sasa mimi naona Mwenyezi Mungu aliniongoza akanielekeza nisiongeze kundi la watu kuwa nje, bali walioko nje nianze kuwasogeza kundini ili tupunguze malalamiko ya watu. Nilianza kufanya hivyo. Tunashukuru tulishirikiana na viongozi wenzangu, tulifanikiwa. Kuna baadhi tuliwarudisha mpaka leo hata hapa wapo. Naomba mtupungie mkono mliopo hapa leo ambao mmerudi kwenye kundi letu. Mwenyezi Mungu awabariki. Na kanda zingine wapo tuliowarudisha, wengine tumewapa vituo, wanaendelea na majukumu. Niwaambie tu ninyi watumishi, pendaneni.
Pendaneni. Ukimwona mwenzio yuko nje, umia. Usifurahie mwenzio anapopata matatizo. Ukiona mwenzio amepata matatizo, usifikiri ameyapata yeye kama yeye peke yake. Yaani wale wategemezi wake wote wamepata matatizo. Sasa kama alikuwa na wategemezi wengine wana kisukari, wengine wana pressure, wengine wana changamoto za ada. Sasa yeye utakuta zile roho za wote wanaoumia kule za wategemezi wake ndizo zitakazokuumiza zaidi wewe uliyepelekea hao watu wote kuumizwa. Yaani mimi leo nikikuumiza wewe hata ukinilani, hiyo laana itachelewa sana kunipata mimi. Ila wale wategemezi wako ndio watakao nilani zaidi mimi, na laana hizo zitanipata haraka. Kwa mimi niwaombe ndugu zangu, tuwaziane mema siku zote, tupendane, tusameheane. Tunapoona mwenzetu ana changamoto, tusiende na solution moja tu ya kumwondoa. Tufikirie mbali sana, yaani tutafakari mara mbili mbili kabla hatujachukua hatua. Hii itatusaidia kukijenga hiki chama. Lakini kama tutaonekana kuendelea kuumiza wenzetu, ipo siku hata hiki chama Mwenyezi Mungu atakiadhibu. Sasa kwa nini kiadhibiwe chama kupitia kwa wino wa mtu mmoja tu? Kisa amepata tu mamlaka ya kuandika andika na kuweka muhuri, ndio autumie kutaka kuumiza wengine. Hapana, wote tuishi kwa furaha. Isiwe furaha ya kundi fulani halafu kundi jingine linaumia. Hiyo sio furaha, sio kabisa. Sasa hivi hata madeni yanapungua ya uhamisho, ya likizo na mengineyo. Tuna uhakika hadi kufikia Januari kama tulivyo plani sisi, tunataka madeni ya watumishi wote yawe yameisha, ili tuanze mwaka tukiwa hatuna madeni tena. Kama ni kuhamisha sasa Nkonjera tunakupeleka Ruvuma, sijui Mtwara, uende vizuri bila kulalamika, tunakulipa hapo hapo na kazi zinaendelea. Tunakulipa, unaondoka, kazi zinaendelea kwa uzuri na maisha yako huko unakokwenda unafurahia. Ni kweli kulikuwa na watumishi wengi sana walikuwa na madai, ila angalau kidogo tumelipa zaidi ya milioni 361 kwa mwezi huu tu kwa madai ya watumishi mbalimbali. Ingawa kama alivyosema msoma risala, kuna wengine yanalipwa nusu nusu, hawalipwi yote. Unalipwa, unadai milioni 7, unalipwa 4 au 3, zinabaki zingine. Ingawa lengo letu ilikuwa ni kulipa yote kama tulivyofanya mwezi wa sita. Mwezi wa sita wale tuliowalipa uhamisho tuliwalipa kila mtu kila anachodai. Ila sasa nao tuliowalipa juzi tumechanganya, hatujalipa toto kama anavyodai mwenye milioni. Kuna wengine walikuwa na madai makubwa kidogo, kwa sababu kuna watu walikuwa wamehamishwa zaidi ya mara moja. Wale waliokuwa wamehamishwa zaidi ya mara moja tuliamua tuwape yale madai ya uhamisho mmoja kama yalivyo, halafu wabaki na yale madai ya uhamisho mwingine. Wale waliokuwa wanadai mara moja wengi tuliwapa nusu, ila kuna wengine waliokuwa wanadai mara moja, unakuta deni ni la kawaida, tumewapa zote, tumemaliza. Kwa hiyo tumebalance kidogo, si ndio jamani?
CWT oye! Mshikamano Na humu wamo walioguswaguswa na hayo malipo, wanyoshe mikono basi angalau tuwaone.
Daima ndio ukombozi wetu.
Afadhali Mungu ni mwema, Mungu ni mwema sana. Maana ilikuwa aibu kama ningekuwa naongea yote haya halafu hakuna hata mmoja. Na katibu wa tawi yuko hapa. Ilikuwa aibu. Ndugu zangu, ofisi ya chama cha walimu, ofisi ya katibu mkuu ina mizigo mingi sana. Kwa hiyo tunajitahidi kubalansi ili tuhakikishe watumishi mnaishi kwa furaha. Na leo nimefurahi kidogo, nimeona nyuso zenu zina furaha na mmechangamka. Sasa nilishangaa sana wakati wa utambulisho. Nilikuwa naangalia ile meza, mbona haijatajwa hapo? Wakati naona ina ma MMO, wote hao ni ma MMO eti? Wote wako vizuri, wamechangamka, sio unaona? Halafu hawajatajwa kusimama. Sasa huyu ana mpango gani na hiyo meza? Lakini bahati nzuri akaja kuikumbuka, sijui alimtonya. Makatibu wangu ni wasihi, makatibu hao makatibu muitasi ndio wasiri wenu, naomba muwalinde, jitahidini kuwalinda. Kwa mfano mwaka jana kulikuwa na TAPSEA Mwanza, watu wataenda watafanya kazi za kukijenga chama, sio kukiumiza chama. Wengine kweli kabisa hawafanyi hata kazi kwa sababu tu walihamishwa kwa hila. Niombe muache hila hizo na muyafute hayo ambayo mlikuwa nayo huko, mfanye kazi wote kwa upendo bila kujali ulihamishwa na nani na uko wapi. Fanya kazi za chama tu basi, hayo mengine Mwenyezi Mungu atakulipa kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Sio mhubiri, sio mchungaji, Comrade Makamu wa Rais, mimi nikukaribishe